Watazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Na siku ya leo mtazamaji, tuko ofisini kwa mkuu wa chuo cha Global Harvest na tutakwenda kuzungumza naye, tutasikia akielezea kuhusiana na chuo hiki, ni chuo cha namna gani, kina sifa gani, ataeleza mengi na twende tukamsikie.
Asante sana mtangazaji. Chuo chetu cha Global Harvest Bible College ni kimojawapo kati ya vyuo 8 vya Tanzania Assemblies of God. Isipokuwa chetu ni maalum kwa sababu kinatoa elimu kuanzia degree peke yake. Na tunatoa zaidi, tunamwandaa mtu kwa ajili ya kujua theolojia na Biblia. Na kwa asili chuo chetu sio kwamba ni chuo cha Kipentecost tu, lakini ni chuo ambacho mkazo wake sio kumwingiza mtu theolojia kichwani tu, lakini ni kina mkazo wa kujaa Roho Mtakatifu, kumwandaa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ili alifikie taifa hili na yafikie mataifa. Chuo hiki kilianza kama miaka 11 iliyopita kikiwa na wanafunzi 16. Kama unavyojua, kwa sababu ya sifa za mtu anayekuja mahali hapa, ilibidi kuwa na kuchagua vizuri. Na sasa hivi namshukuru Mungu kina wanafunzi kama 106. Baadhi yao wanasoma asubuhi, kutoka asubuhi mpaka mchana saa 8, na wengine wanasoma kuanzia saa 11 jioni mpaka usiku. Na kwa kweli hao ni wengi sana, ni kwa ajili ya wale watu ambao wana kazi zao lakini wana mzigo wa kumtumikia Mungu. Kwa wale walio nje na hapa, tunao mtandao wetu ambao mkuu wetu wa taaluma atakujulisheni na pia atakujulisheni masharti ya kuingia, lakini la sivyo tunawakaribisha sana. Chuo chetu sio cha bweni, ni chuo cha kutwa. Na kwa watu ambao wako nje ya mikoa tutawaelekeza kwenye chuo chetu cha Global University ambacho ni cha extension. Lakini kwa hiki cha hapa kwetu ni resident, ambapo tunasoma asubuhi na jioni.
Sisi hapa tunatoa kuanzia ngazi ya degree ya kwanza ambayo ni undergraduate degree in Bible and Theology. Kwa hiyo hatuna stashahada na vyeti vingine isipokuwa tunaanzia hiyo degree ya kwanza. Lakini sasa hivi tunavyo vyuo vingine vya Tanzania Assemblies of God ambako wanaweza kupata diploma, wanaanzia diploma. Certificate zetu sisi zinaanzia kwenye Church Planting School sasa hivi. Kwa maana ya miezi 5 anakuwa kwenye Church Planting School ambazo ziko katika kila jimbo. Tuna majimbo 71 ya TAG. Kwa hiyo wanakaa miezi 5 kwa maana ya mwaka wa kwanza wa diploma. Kwa miaka miwili mingine ya diploma wanakwenda kumalizia kwenye vyuo mama, tunaita vyuo mama vipo ambavyo tuna vyuo mama 8 katika chini ya Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo huko kuna diploma za Kiswahili lakini pia diploma za Kiingereza. Kwa hiyo kwa watu wanaotaka level ya diploma unaweza akaenda kwenye vyuo vyetu. Kuna chuo chetu cha Mtama Kiswahili, Mwanza Kiswahili, Tabora Kiswahili, lakini Arusha tuna diploma ya Kiingereza, na Mbeya pia tuna diploma ya Kiswahili, na Dodoma kuna diploma ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka level ya diploma wanaweza kaenda kwenye vyuo hivyo, lakini kwa sasa certificate hatuna isipokuwa kwenye Church Planting Schools ambazo pia certificate hiyo ni level ya diploma of course. Kimsingi huwa tunaanza Januari kwa sababu tunakwenda kwa mwaka, kwa maana tunahesabu mwaka, lakini sisi kwa sababu ya kozi zetu zilivyo na uwezo wa wanafunzi wetu wanaokuja hapa, maana wengi wanakuja wana degree ya kwanza, wengine wana masters, wengine wana PhD, wengine of course form 6, wengine form 4. Sasa kwa kadri ya namna ambavyo wanaweza kuhandle, sisi huwa tunaruhusu wanafunzi kuingia wakati wowote. Tunaruhusu wakati wote kwa sababu kozi tunajua sequence zake. Kwa hiyo anapokuja hapa tunamwambia utaanza kozi hii. Na kuna wengine wenye uwezo wao wa kujisomea, anaweza akasema mimi kozi nitaihandle mwenyewe na kusaidiwa kidogo na profesa kidogo atanisaidia, lakini kuna zingine nitaingia darasani na kadhalika. Kwa hiyo wanaingia anytime. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye Term ya tatu ambayo tutafungua mwezi huu tarehe 25. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wote wanaoweza kujoin at this time, kwa sababu wakija watakuta zile kozi zinazoendelea wataingia, lakini kwa kadri tunavyokwenda watakuwa wanafanya kutokana na utaratibu ambao tunao. Na akija kusajili hapa mwanafunzi kwa mfano, labda na degree ya kwanza, huwa kwa kawaida tuna kozi sita ambazo sisi tunachukua. Kuna zile tunaita za Global University course ambazo zinasahihishwa Marekani, lakini kuna zile alternate courses, course zingine tunasahihisha sisi hapa project na supplementary courses zingine kwa ajili ya kukamilisha credit hours zile zinazoendelea. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwa encourage wanafunzi kwamba if you are able, do it yourself, but if you are not able, we can facilitate. Kwa hiyo baada ya kumaliza kozi sita hasa za Global University zinazosahihishwa kule Marekani, tuna utaratibu wa kitu kinaitwa degree audit. Baada ya application na qualification zako zote, kwa hiyo wanakurudishia sasa feedback. Kuna wengine wanapunguziwa kutokana na degree zao walizochukua. Kama nilivyosema, kuna masomo mbalimbali hapa. Wengine labda walisoma sociology, kwa hiyo hawezi kusoma sociology tena. Kama walisoma mathematics, hawezi kusoma mathematics hapa. Kwa hiyo zinakuja zimepunguzwa. Lakini mbali na hapo, baada ya kozi sita wanapewa kitu ambacho kinaitwa degree audit, ambayo inakupa syllabus yako. Sasa unapewa kozi zako pamoja na kupunguziwa, unaona, lakini unapewa kozi zako sasa utakazomaliza nazo. Kwa hiyo kimsingi tunatoa kozi kwa miaka 4, lakini kutokana na waiver inayotokea kupunguziwa exemption zingine na pamoja na uwezo wa mtu kufanya baadhi ya kozi independently bila kufuata ile schedule ya chuo. Kwa hiyo anayeweza kufanya miaka 4 anaweza akafanya kulingana na uwezo wake, entry qualifications zake, lakini kuna wengine wanafanya minimum of 3 years anamaliza. Kwa hiyo kuna utaratibu huo. Kwa hiyo ikifika mahali ambapo qualifications zake zimemruhusu namna gani, basi anaweza akajikuta anamaliza haraka zaidi, anamaliza haraka zaidi.
Katika mambo ambayo tunajivunia ni kwamba kila mwaka kuna ongezeko, kila mwaka kuna mguso mpya. Tumefundisha watu wa hapa nchini na nje ya nchi, wa Kongo, wa Kenya, Waganda na mataifa mengine. Hiyo peke yake ni jambo la kujivunia kwamba elimu yetu inapata kibali. Lakini si hivyo tu, ni kwamba watu wa madhehebu mbalimbali wanakuja kusoma mahali hapa na hakuna aliyekuja akajisikia vibaya. Waliotoka hapa wamekuwa lulu huko walikokwenda. Hata watu wenye ministry mbalimbali wamekuja kujifunza hapa kwetu na wakapata faida kubwa sana.
Kwa kweli tunapokea kutoka katika makanisa ya Kipentekoste na huduma ambazo ni za Kipentekoste pia. Kwa hiyo tunapokea watumishi kutoka hata ambao si wa Kipentekoste lakini wangependa kusoma. Mfano wakati mwingine tuna wanafunzi kutoka KKT, tuna wanafunzi kutoka FPCT, kuna wanafunzi kutoka wanaita PAG, na tuna wanafunzi kutoka huduma mbalimbali ambazo kwa kweli ni huduma ambazo sisi tunazikubali, hatuwakatalii. Kwa hiyo wanapokuja sisi tunawakubali, ili mradi tu wa na mambo ambayo tunayataka sisi, sifa ambazo tunazitaka. Kwa hiyo kila mtu anayependa kujifunza anakaribishwa sana. Sifa za msingi hasa awe ni Mkristo aliyezaliwa mara pili, kwa sababu sisi ni chuo cha Kipentekosti, tunasisitiza mambo ya kiroho. Ni pamoja na kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mtu anapookoka anabadilisha mtazamo na ufahamu wake, na kwamba mafunzo tunayojifunza ni ya kiroho, hata kama yapo mengine ambayo si ya kiroho moja kwa moja, lakini mtazamo mkubwa ni kwamba mtu awe ameokoka ili aweze kutoa huduma ya kiroho kweli kweli katika maeneo yake ambayo anahudumia. Lakini pia awe na sifa za kitaaluma, ambazo tunaita minimum academic requirements, ambazo ni minimum kabisa ni form 4, lakini form 4 ambayo ina certificate, maana kuna wengine form 4 halafu hajapata certification. Sasa wale tunashindwa kuwa enroll, sio kwamba kwa sababu hatuwapendi, lakini kwa sababu ya ule uwezo wao wa kupokea, kwa sababu lugha tunayotumia hapa ni lugha ya Kiingereza. Sasa lazima uwe na uwezo wa lugha ya kupokelea na kuweza kuandika pia na kuongea vizuri, ili uweze kuwa na nafasi ya kufaidika na kozi zinazotolewa. Kwa hiyo minimum ni form 4, lakini mwenye uwezo kwa hiyo kwa maana hiyo minimum ni form 4, lakini anaweza akawa na hata na doctorate. Tunakuwa na wanafunzi ambao wana PhD hapa, wanachukua undergraduate kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo kuanzia minimum hiyo. Sisi chuo chetu tunaweza tukasema kwamba ni chuo ambacho ni bora zaidi, kwa sababu sisi tunafanya kazi pamoja na chuo tunaita Global University cha kule Marekani, Springfield. Kwa hiyo na Global University iko duniani kote. Kwa hiyo mhitimu wetu anapomaliza anakuwa wa kimataifa, international graduate, na anaweza akapata usajili au admission katika chuo chochote kikubwa cha kimataifa, kwa sababu kiwe ni secular, kiwe ni popote pale, kwa sababu kinatambulika sana hiki chuo. Kwa hiyo akija hapa ategemee kwamba anapohitimu anahitimu kama international student ambaye anaweza akaenda Malaysia, anaweza akaenda South Africa, anaweza akaenda Kenya, anaweza akaenda popote pale akawa recognized pale.
Kwa sasa hivi hatujaanza online programs, lakini tuna correspondence programs ambazo ziko chini ya sister college yetu Global University ambayo iko ghorofa hapa chini. Wao watampa kitabu mtu, watampa na material zote anazohitaji, atasoma na atafanya mtihani chini ya uangalizi wao popote pale. Na kwa sababu hiyo tunao wanafunzi mikoani kote huko, na ni wengi tu, wengi zaidi ya 500 wanasoma. Kwa kweli ningependa kuambia mtu yeyote aliyeisikia sauti yake asifanye moyo kuwa mgumu, amtumikie Mungu. Na mtu yeyote anayetaka kuandaliwa vema kwa ajili ya utumishi, hapa sizungumzi kibiashara, nazungumza kiutumishi. Mahali hapa ni mahali ambapo mtu ataandaliwa vema. Napenda kumkaribisha kila mmoja na napenda kumtia moyo kila mmoja. Mimi mwenyewe nasimama hapa, wito wangu mkubwa ni kuwatia moyo wale walioitwa, ili wito ule ukue, afike mahali akamtumikia Mungu. Na nimeona katika utumishi wangu wa miaka kadhaa hapa na zaidi ya miaka 20 nikimtumikia Mungu kwa ajili ya kuandaa wachungaji. Mtu anakuja hajui kitu, wengine amechanganya mambo, lakini akifika hapa anapata nafasi ya kujifunza na akatumika pasipo mashaka. Jambo la msingi ni kwamba kama maandiko yanavyosema, linda nafsi yako na mafundisho yako ili uweze kuwaokoa hata wale ambao unawafundisha. Tatizo tulilonalo sasa hivi ni kwamba watu wengi wanasema sema tu, lakini wanajihatarisha hata wao wenyewe. Wote ni mashahidi, watu wanafanya vitu vingi maadamu vinafanya kazi. Lakini sasa tunafundisha kwamba mtu amtumikie Mungu katika nguvu za Roho Mtakatifu, lakini bado awe sahihi na awe salama yeye mwenyewe, asije akawaleta wengi kwa Yesu na yeye mwenyewe akaisha kukataliwa. Kwa napenda kukaribisha sana, ni chuo salama.